J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes bwana, uhali gani mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo, na kusalimu kwa jina Jamhuri la Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Jina langu naitwa Chris Beda Mwana Januro, na nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Kama kawaida kumepambazuka, tuko hapa kwa ajili ya kujuza habari za michezo na burudani, lakini nikukumbushe wewe ambaye unatazama muda huu, usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani. Masaa 24 tunajikita habari za kimichezo na burudani. Kulia kwangu ni shabiki kindakindaki, shabiki lialia wa timu ya Dar es Salaam Young Africans, si mwingine ni NASSORO Yanga. Niko naye hapa tuzungumze michezo, tuzungumze mawili matatu. Twende sawa. NASSORO, mambo vipi NASSORO?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kutujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Yes, naona uko sawa kabisa.
Mimi nipo sawa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yes, natamani tuanzie hapa. Mmerudi na kikombe Zanzibar na sasa mnajiandaa na FA, lakini pia mnajiandaa na ligi. Yote hayo natamani kuwania ubingwa. Ligi kuu bingwa mtetezi, kule FA nako pia bingwa mtetezi. Natamani tuanzie hapa.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Timu ilivyokuwa inaondoka hapa tulizungumza kwa tunaenda kuchukua kombe. Na maneno yetu yale yale yametimia. Tumeenda kuchukua ubingwa hii mara ya 7. Kwa hiyo hakuna timu yoyote itaweza kumfikia Yanga kwa sasa hivi pale alipofikisha vikombe hivi vya Muungano.
Okay. Sawa, tubaki hapo hapo. Na kama ulivyosema kwamba hakuna yeyote anaweza kufikisha. Plani zenu kwa sasa nadhani kwamba plani zenu sasa ni kuangalia la mbele. Mechi ijayo kwenye ligi na Namungo, mechi ijayo kwenye FA na JKT Tanzania. Nadhani kuanzia hapo.
Kwanza sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sisi tumeumbiwa vikombe. Hatujaumbiwa kushangilia watu kufika fainali. Sisi Mwenyezi Mungu katujalia, sisi katujalia vikombe. Na sisi kushangilia tunashangilia vikombe. Sisi hatupigi kelele timu kuingia fainali.
Pia kelele siku timu.
Kuingia fainali. Wewe Yanga ilivyoingiaga fainali uliona watu walipita barabarani kushangilia?
Nasema kwa sababu kombe lipi hapo?
Nimekuambia Yanga huwezi ukawakuta barabarani eti wakiingia fainali washangilie.
Kombe lipi? Kweli.
Yanga quality hiyo ishatoka. Kwa hiyo sisi hapa tumebarikiwa baraka ya kupata vikombe. Si ushanielewa?
Kuelewa vizuri.
Tusharudi Unguja, maana ndani ya mwaka huu kile kikombe cha tatu cha Muungano cha tatu tulichukua South Africa, tukaja kuchukua Ngao ya Jamii hapa Tanzania bara, tumeenda kuchukua Zanzibar.
Kombe cha tatu. Kwa hiyo vitatu.
Tunavyo vitatu.
Bado viwili.
Bado viwili.
Bado ligi kuu na FA.
Ligi kuu na FA. Hii ligi kuu tushaona kuwa mshindani wa sisi hakuna.
Hayupo kabisa.
Hayupo, ila analazimishwa awe mshindani.
Awe mshindani.
Kwa ushindani na sisi hakuna, ila analazimishwa awe mshindani.
Bali ni nani huyo?
Simba.
Simba Sports.
Analazimishwa kuwa mpinzani. Kwa sisi hana mpinzani. Kwa sababu kwa figisu zinazofanywa kwa marefa wanavyochezesha, kama Yanga wasingekuwa na uongozi bora hapa tulipo saizi tunaongea mengine.
Acha masala.
Nakwambia hii, kama Yanga tusingekuwa na uongozi bora kwa figisu za bodi ya ligi na marefa wanavyotumwa wakachezeshe, basi saizi tulikuwa tunaongea mengine. Ila kutokana uongozi upo bora, uongozi unajitambua na wanajua saizi kuna kitu gani kinachoendelea. Na ndio maana mpaka sasa hivi tunawapa tabu. Inakuwa marefa too much mpaka kuna watu wengine sasa hivi washafikia hatua hawawezi tena kutizama ligi ya Tanzania kwa sababu marefa wanavyochezesha hawashawishi watu kutizama ligi yetu, na ishawishi watu kuwaambia ligi yetu namba 5 au 6 Afrika kwa marefa wanavyochezesha. Halafu pili, hawagewi adhabu na wala usikii kama hiyo masaa 74 72 yanazungumza, yapo kimya. Kwa hiyo maana yake huu ni mfumo maalum umeandaliwa.
Kwa ajili ya Yanga.
Huu ni mfumo maalum kwa sababu marefa sio leo wanaanza kuharibu. Alafu pili wanaharibu timu moja tu. Nenda rudi, nenda rudi timu hii moja. Sawa? Na hakuna adhabu zozote zinatoka. Na hakuna neno lolote kuongea. Unaona hapo kimya. Kwa hiyo unajua huu ni mfumo maalum umetengenezwa.
Acha masiala. Ili kuiangamiza Yanga.
Ujue washaangalia kama kwenye pitch Yanga hatuwawezi. Sawa? Na hii si tulijua kwa sababu tulijua hiki kinakuja kutokea. Kuna vikao vilifanywa Dubai.
Masiala.
Si tunajua. Na vile vikao vya Dubai vilivyofanywa ndio tulijua kama kitakuja kutokea mambo haya. Si tuliyajua.
Wakina nani alifanya vikao Dubai?
Wapo baadhi ya watu wa shirikisho wapo wamefanya vikao Dubai. Hii haina siri. Na ndio maana wanachezesha hivi. Ila wanaumiza watu. Itafika hatua watu watakuja kuchoka. Sawa? Watu kipindi cha usajili watu walitamba sana. Walipiga kelele sana. Kwa wao wamesajili mwaka huu ni timu bora. Sasa haya masuala ya kubebana bebana yanatoka wapi? Mpaka jana Simba tayari ndani ya ligi kuu mwaka huu kapata penalti 11.
11. Ndio. Elewa vizuri.
Si ushaelewa? Mpaka jana penalti 11. Ukija kuziangalia hizi penalti 11, halali utapata 3.
Ambazo ni kabisa sahihi kabisa.
Hizi utaona sahihi. Katika hizo penalti 11 hizo. Sawa? Toa 3 za halali. Zilizobakia zote magumashi. Hakuna hata refa mmoja aliopewa adhabu.
Na wamecheza mechi 23.
Wamecheza mechi 23. Yaani sawa sawa katika penalti 11, sawa sawa ni mechi 11 wao wamepata tuta.
Na hizo ni mechi tu, jumulisha penalti mbili mbili katika baadhi ya mechi moja. Zaidi ya penalti 20 na kitu.
Tukijumlisha, yaani ukijumlisha kwa penalti mbili mbili, unaenda kupata penalti karibuni 22. Si ushaelewa? Yaani hizi tumehesabu mechi moja moja tu wamepiga penalti 11. Yaani mechi 11 wamepiga penalti 11. Kwenye benchi 11. Alafu kacheza mechi 15, akacheza mechi 23.
Sawa. Dakika 15 ziliongeza jana.
Sawa. Jana hazijaongezwa dakika 15. Kipindi cha kwanza mpira haukulala na hakuna mtu yoyote aliumia. Sawa. Ziliongezwa 6 zikachezwa 10. Watu wanaona. Si ushaelewa? Kipindi cha pili mpaka inafika dakika 90 goli moja moja. Refa akaenda kuongeza dakika 15 zimechezwa 20. Sasa piga hizi 20. Piga na 10 za kipindi cha kwanza, kujumlisha unapata ngapi?
30.
30. Ukijumlisha dakika 90 120.
120.
Ilikuwa finali au robo finali?
Finali. Huenda labda finali.
Ile mechi ilikuwa robo finali, robo finali. Na pili, Lanzmeni anaonekana Kapombe anapiga kona, Lanzmeni anamnongoneza Kapombe, anaficha mkono watu wasione. Maana yake anamwambia wewe kadondoka hata nje ya box unaenda kupata penalti. Ndani ya dakika 2 penalti inaenda kutokea. Hapa ndipo wanapogea ulakini marefa yetu. Hapa ndipo tunapoona shida ya marefa na malanzmeni. Kwa nini wanakosea mechi za Simba?
Kwa mechi za Yanga.
Na pili, hizi mechi unaona Simba anavyokosea, hauwasikii wachambuzi kusema wote TAKUKURU. Hauwasikii walivyokuwa wachambuzi wa ovyo. Na ndio maana nikakwambia kuna baadhi ya wachambuzi sawa wanapewa hela. Hii tusifichane. Mechi refa akikosea mechi moja tu na Yanga katika mechi 20 za Yanga, refa akikosea mechi 2 au kama mtu kapigwa goli 4 au goli 5, utasikia kabisa waandishi ndani ya redio zao wanataka TAKUKURU wakakague mechi za Yanga za TAKUKURU waende.
Za Yanga tu.
Hizi mechi marefa na Bolonga hatuwasikii wachambuzi kusema TAKUKURU wakachunguze. Wachambuzi wamenyamaza kimya. Kwa hiyo inaonekana kabisa wachambuzi wa Tanzania kuna baadhi, kuna percent wanapewa.
Leo vizuri bwana NASSORO.
Si ushaelewa?
Leo vizuri
Kwa nini mechi ya huyu akishinda nyingi TAKUKURU iende? Huyu anabebwa na marefa, TAKUKURU haizungumzi. Kuna kitu gani hapa? Kwa hiyo huu ni mpango maalum umepangwa ndani ya ligi kuu ya Tanzania.
sana. Poleni sana Yanga.
Si ushaelewa? Huu ni mpango maalum umepangwa kwenye ligi kuu ya Tanzania. Na hii yote inakuja kwa sababu tuizofishe Yanga.
Poleni sana.
Ndani ya pichi Yanga si hatuwawezi. Tunafanyaje? Wamekamatwa wachambuzi, Wamekamatwa bodi ya ligi, sawa, wamekamatwa marefa, sawa. Wachambuzi kila kinachofanyika kibaya wao wanasifia.
Jua hilo.
Si ushaelewa?
Elewa vizuri sana.
Kila kinachofanyika wachambuzi wanasifia. Kuongea ukweli wanaogopa, wanajua percent watakosa. Hivi hatuwezi kufika. Hivi tunaondoa watu wengi kuangalia mpira. Kuna wengine sio mashabiki wa hizi timu, kuna wengine wanaenda kufuata mpira. Sasa mtu akiangalia mechi kama ya jana ile, hawezi kurudi tena kuangalia mpira.
Sahihi.
Alafu pili, mechi kama ya jana ile, ligi yetu sasa hivi inaoneshwa. Hivyo kwa mfano nchi za jirani wanaona, wanatuona sisi tupo wapi.
Shusha hadhi.
Alafu ndio tunakaa, mtu utamwona anatoka anajisifia.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.